Umeniita huku mwituni, alafu umeniambia fulana ya juu nivue.
Ndiyo mwanangu, nataka nikupe kazi.
Kazi?
Ndiyo. Unaona ule mti? Panda juu. Kisha kupanda juu mti, kamata hichi. Kamata! Unaogopa nini? Utakipuuliza mara tatu, alafu ita jina la kakaako. Sawa?
Baba, mimi kazi siwezi.
Mimi si babako?
Ndio.
Ah, panda juu katika ule mti. Alafu kipuulize mara tatu, ita jina la kakako. Wewe Kichululu. Wewe nimekwambia ita jina la kakako, sio uite Tarzan, uite wanyama hapa.
Alfa!
Shuka. Haya, umeumia wapi?
Sababu si ndo uchizi huo. Yaani nipande juu nikaseme Alfa tu.
Kwani si jina la kakako au? Au mpendi kakako wewe?
Nampenda.
Basi.
Hanse. Habari yako?
Shwari vipi?
Safi kabisa.
Shwari sio?
Nimekutafuta sana kiasi kwamba basi ningemtafuta yule sisimizi ningemuona.
Kwani kuna mpya gani tena?
Ah, so kama unijui vitu vyangu bwana. Unaniuliza kuna mpya gani wakati unanijua vitu vyangu? Eh? Vya moto moto. Eh? Na kitu cha moto moto. Yaani hicho asubuhi tu nimekipata kabla jua halijaponga nimekuletea mzee.
Kitu gani tena hiko sasa?
Leo sasa katika mihangaiko yangu nimemkuta mkeo akiwa na kichululu.
Mke wangu?
Haswa. Akiwa na kichululu tena, sio mke wako peke yake.
Kichululu huyu huyu tunashinda naye maskani.
Huyo huyo tunotamba naye.
Kama baba mdogo.
Marahaba.
Baba mdogo, mimi nimekuja, alikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Ah, zungumza.
Nimekufuata kuhusu swala mzee Buda. Baba. Mzee bana anaumwa sana. Kipindi tu anaumwa. Sasa tumehangaika naye hospitali, lakini hatua ya mwisho hospitali tumeambiwa kwamba kutokana na hali yake kwa wao hospitali kwa hapa ndani ya nchi imeshindikana kujua nini tatizo kuweza kumsaidia.
Nikamkuta mkeo akiwa na kichululu anachamba umbea katika lile geto la kule la maangamizi lile. Anasema oh, mumeo yumo mle geto anatia wanawake, tena sio huyo tu, kuna wanawake kijani, wekundu, wote katia. Nikajiuliza bosi wangu, kuna mwanamke rangi kijani?
Sasa nisikilize. Ujue mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sana, ili kuwaje mke wangu akapajua pale? Eh? Lile geto wanaolijua watu wachache. Na mke wangu mimi sio mtu wa kukata mitaa huku na huku. Mke wangu mimi ye ruti zake barabarani, huku ndani ndani hakujui hasa. Sasa nikawa najiuliza mke wangu imekuwaje tena huku? Kumbe taarifa zote katoa Kichululu. Si
Yani kama kwenye mtihani. Basi we ni mia filimia kichululu yule yule.
Sasa sisi watoto kwa tumekaa tukaona wazee wetu mpo. Kwa hiyo tuje kwenu ili tuweze kushirikiana au mtusaidie nini kifanyike.
Ushamaliza Bakari?
Ndiyo, hayo tu ndio alionileta.
Sasa mimi ndio dokta mkubwa ambaye nitamponyesha baba yako. Ikiwa mahospitalini mmeshindwa, mahospitali yote mmemaliza, mmeshindwa, mnakuja kwa baba mdogo mnasema nimponyeshe baba yenu. Mimi nina uwezo huo? Eh? Basi hangaikeni kuendelea kutafuta mahospitali mengine ili baba yako apoe. Sasa unanifuata mimi nifanye nini? Sikiliza Bakari, mimi sina msaada wowote. Nyinyi kama mna sehemu ya kumpeleka mpelekeni. Sio lazima mnifuate mimi. Hospitali zimejaa. Eh? Kwa nini mnanifuata mimi? Yeye alihama hapa katika kijiji akakimbia, kwa maana hiyo anajiweza.
Umemaliza kazi yako. Kwa sababu umemaliza kazi yako, mimi wewe sijui nisemeje, lakini wewe utakuwa unanidai mimi. Waswahili wanasema kwenye nia Basi wewe hiyo rupia nitakupenyezea.
penyeza rupia. Unanipa sasa hivi?
Ah, kwa sasa hivi hapa sina kitu, lakini wewe popote utakaponiona nikumbushe tu bana, Mr. Hansi vipi? Kile kisenti nitakupatia.
Ama
Lakini sasa Kichululu, kwa sababu yeye kaamua kutangaza vita na mimi, nitamuonyesha hama zangu ama zake yeye, na kuhakikishia popote nitakapokutana na Kichululu nitamtenganisha shingo yake na hiki kiwiliwili, kwa sababu yeye anajifanya ni mbea, maneno kibao mtaani.
Yani bro, kama yule jamaa utamuua utakuwa umetisha.
Hicho ndo kitu ninachokifikiria mimi, kwa sababu yeye anajitia mbea wa kijiji. Sasa atazikwa mwanzo kabla yangu mimi. Huyo Kichululu nitamuua, na ninakuhakikishia kama wewe umeamua kunilinda mimi, na mimi nitakulinda wewe, tena nitakulinda hasa wewe, sitakufanyia kitu chochote kibaya, ila Kichululu, wewe usiwaze, pesa yako nitakupatia popote nitakapoonana, ila Kichululu, maisha yake yamefika mwisho.
Kwamba tumekwama, na ndio maana tukaona tuje kwa wazee wetu ili tuone namna gani tutamsaidia mzee.
Sikiliza Bakari, mimi siwezi kukukwamua. Wakati wameshindwa madokta, mimi nitafanya nini? Eh?
Nakuelewa, lakini sasa kutokana na hali ndio tumwache mzee afe.
Sijakwambia kwamba afe. Akifa ahadi yake ndio itakuwa ishafika. Atazikwa. Kwani kuna hasara gani? Kafa mtume itakuwa yeye.
Basi sawa na mzee wangu.
Haya, wewe nenda.
Mimi sina la zaidi, acha niende.
Haya, nenda.
Kwani mimi ninapoenda wewe inakuhusu?
Lakini si ni mume wangu.
Kwa hiyo kama mumeo ndo kila kitu ninachofanya unatakiwa wewe ujue, sio?
Mungu hapana. Umetoka ndani mkoko mkoko. Nimekwambia tukae tuyaongee, tuyamalize. Mwenzangu unatoka unaondoka. Sasa maana yake nini?
Nisikilize, mimi sina cha kuongea na wewe, sina cha kumaliza na wewe. Mandhari wewe umeshindwa kuwa na nidhamu, basi mimi mwenyewe siwezi kukaa nikaongea kitu chochote na wewe. Ulivyoamua wewe na mimi ndo nitafanya hivyo hivyo unavyotaka. Si unataka tuonyeshane? We mwamba, mi mwamba. Takuonyesha.
Basi sasa unaondoka unarudi saa ngapi?
Eti narudi saa ngapi? Issue ya mimi kurudi wewe haikuhusu. Yaani mimi ndo nitaamua narudi saa ngapi hapa nyumbani. Sio wewe uanze kuniuliza mimi eti unarudi saa ngapi. Wewe inakuhusu nini?
Yaani mume wangu mambo gani unafanya sasa hayo?
Eti mumeo. Oya, sikia. Mimi na wewe tusiingiliane. Fanya maisha yako, mimi nafanya maisha yangu. Tusipangiane.
Wewe mume wangu wewe. Hansi! Jamani ndoa hizi. Haya. Nenda.
Nimefurahi Rahma kufika sehemu ambayo ya miadi mapema. Haya, sawa. Mimi sina mengi ya kuongea, ila bali itakuwa narejea rejea. Mimi maneno yangu ni hale hale ya kila siku, ambayo ya kukueleza jinsi gani mimi nakupenda na nakuhitaji ndani ya hii dunia. Kiufupi nakupenda Rahma.
Wewe unanipenda mie? Na hapo umeniitia nini?
Nimekuitia ile kukueleza leo ndani ya moyo wangu jinsi gani mimi nakupenda.
Hivi mara ngapi lakini kila siku nakwambia kitu hicho hicho kwamba sikutaki, sikupendi. Kwa nini hauelewi?
Rahma, kuelewa naelewa, tena naolea sana, ila naweza kuwa king'ang'anizi kwa sababu ninakupenda. Hivi Rahma, mimi nimekosea wapi? Kitu gani ambacho nahisi mimi sina? Na usichokijua, huyo mtu ambao uko naye ni mume wa mtu, ni bora kuwa na mimi. Utajivunia ni wa peke yako. Mimi sina mwingine. Mimi niko peke yako. Ukiwa na mimi jinsi uko huru, lakini unahisi wewe bora uwe na mume wa mtu kuliko kuwa na mimi. Kosa langu ni lipi? Mimi handsome boy, sina matunzo tu.
Sikupendi, habari zako mtaa mzima wanazo. Mtaa mzima wanazo. Bwana weye mbea wewe, kila kitu weye, unoko unao, udokozi pia unao. Nikupende wewe untiaibu mie? Sikutaki.
Hapana Rahma, mimi sio mbea, bali nafikisha ujumbe kwa wakati tu, ila mimi najua sio mbea. Jali, sipendi kukaa na kitu ndani ya moyo. Mimi ni jihindi, siwezi kukaa na siri, ila hayo sidhani kama yanasababisha mimi kukosa wewe. Mimi Rahma nakupenda. Leo nimejitahidi, nimetupia, nimevunja kabati kwa ajili yako kuja kukutana na wewe. Nakosa lipi yani? Muonekana mbona na mimi handsome, sina matunzo tu.
Hapo kwanza ncheke. Ndio umevunja kabati hivyo eh? Si nguo za mtumba hizo, si 500 500 hizo. Ti umevunja kabati.
Jua kila ukiongea maneno makali unazidi kuumiza moyo wangu. Mimi nakupenda, nakupenda kwangu, nakupenda ndani ya moyo. Nikifanya kitu gani ambacho nahisi wewe ambacho kitakujulisha au kitakuridhisha kwamba kuhakikisha mimi nakupenda? Kosa langu ni lipi? Au kwa sababu mimi Mungu kanijalia ni mfupi, ufupi wangu unanipoza kwa kila hatua?
Kuhusu kuwa mfupi au maumbile yake Mungu hatuwezi kumuingilia eh. Wataka untie zambi mtoto wa mwenzio untie ashua.
Vitu vingi sema wewe hujui. Achana naye mume wa mtu, utakupelekea wapi? Mimi sina mtu yoyote.
Achana naye mume wa mtu mia sijui nini nini. Mume wa mtu huyo unayemuita mume wa mtu mie ndo ananilizisha, ananipa kila kitu, ndo ananiweka mjini. Sasa vipi unaniambia eti achana naye niwe na wewe? Hujanishawishi.
Unajua Rahma, unaitupa bahati. Mimi niko sildi.
Mimi niko sili. Mimi wewe utakuwa ndio mtu wa kwanza. Ukianza mahusiano ni mtu wa kwanza kutoa uvulana wangu. Jivunie hilo.
Wewe hizo habari sitaki hata kusikia, sitaki hasa. Mtaa mzima unajulikana, si aibu hii eh? Niwe matangazo mjini huko, mtoto mzuri anakuwa na nani? Si baraka ya umbea tu hiyo. Nipishe.
Nilipofosi kumpenda ikawa mwanzo wa chuki, akaanza kunchukia. Kama moyo wangu kumpenda ni dhambi, basi afanye yote mi kwake natubia.